Karibu ili kuwa mwanafamilia wa Mega Mpole. Bonyeza alama nyekundu iliyo chini ya video yako iliyoandikwa subscribe na alama ya kengele inayotokea kwa hapo mbele ili uwe wa kwanza kuzipata video zetu nyingi, bila kusahau kulike, kucomment na kushare. Ebana, baada ya Marume aka Moni Centrozone kurusha tuhuma zake kwenye kundi la Ferooz maarufu kama Wabeshi, Mega TV Online ikaamua kumtafuta mhusika mkuu wa tuhuma hizo Izra 29, ambaye pia kafunguka kila kitu, madai yake kwa Moni mpaka kupelekea kufika maskani yake.
Yo, inakuwaje mzee?
Kama kawa.
Kama kawa.
Yo yo.
Oya baba.
Eh, kama kawa sana.
Swali. Mzuka. Mwanangu tumekutafuta sana kinoma noma, mwisho wa siku tukawa tumempata Njozi, interview ambayo tumemfanyia nadhani umeiona.
Yo. Yeah, nimeiona.
Ya mzee ameweza kufunguka mawili matatu, lakini tukasema hakika zaidi lazima tukutafute wewe ndo mhusika zaidi au wewe ndo mlengwa.
Yeah, sure.
Unatuuma nzito sana mzee wangu.
Da, labda wala afu mmenichafua ile heading mnaoitoa ile tuhuma. Da, sio mchezo.
Hatari.
Ya maneno ya Marume inasemekana kwamba mzee umeingia kwake umetisha bila taarifa.
Labda bwana, picha lilikuwa hivi bwana.
Yeah.
Moni Centrozone niliongea naye kufanya naye ngoma, maana ni brother ambaye namrespect sana.
Yeah.
Niliongea naye bwana, brother, nataka tufanye project lakini naomba unisupport kwa kiasi changu hiki kidogo, tufanye kitu maana si ni bado tunajitafuta au vipi bwana?
Yeah. Yeah.
Sasa katika moja na mbili namuelekeza Moni, nishamtumia mzigo.
Pesa yani.
Ananiambia mdogo wangu ndo nakuja studio hapo, nipo kwa Bobo Made It, nimepoa namsikilizia.
Yeah.
Nimeriski mambo yangu, kazi zangu nimeacha za kuniingizia hela, namsubiri Moni studio.
Yeah.
Kanizima siku ya kwanza, kanizima siku ya pili, siku ya tatu akaniambia nitakutumia vocal.
Yeah.
Nikamwambia okay, kama utanitumia vocal basi mimi nakusikilizia.
Yeah.
Nakusikilizia. Hii dakika ya mwisho mwanangu, wiki mbili zimekata, Moni mara vocal hatumi, simu yenyewe hapokei. Nikaona hizi za wiki ya tatu. Ikabidi niongee na mameneja zangu. Bwana hapa tunafanyaje? Tunachekecha vipi? So unajua.
Yeah.
Bana Moni tumtimbie kama vipi?
Kamtokea pale pale kwake.
Picha linaanza, tulitaka tumtokee wapi pale Mlimani kwenye show ya Marioo.
Na simu ndo apokei.
Simu apokei hapo muda huo, afu kashani block.
Yeah.
Kwenye normal call kani block, message zangu anapuuzia, so unajua.
Yeah.
Simu zimekuwa nyingi mdogo wangu, simu zimekuwa nyingi, tulia, so unajua ukimpigia na namba ngeni.
Yeah. Yeah.
Nikamwambia da poa, haina noma. Inabidi nimtimbie na gang gang hadi kwake pale siku ya kwanza. Siku ya kwanza nimeenda nimegonga hodi. Hadi voice yake ipo nilimrekodi.
Yeah.
Itakuwepo kwenye tunakukanya namba 2, maana tunakukanya inakuja.
Yaani kwamba ushaingia tena umefanya restrike nyingine.
Yeah, hata albamu tunatoa baba.
Hatulembi. Si anytime tunapagawisha.
Au
Anytime.
Yeah.
ndio mkapanga kuingia Mlimani City pale.
Ila kwenye show ya Marioo tukaona kama ramani hazijakaa vizuri, maana kulikuwa na sniper alikuwepo pale anasoma ramani.
Itakuwa au kama. Yeah.
Lakini dakika ya mwisho tukaona so mchongo, so unajua.
Yeah.
Ila kuna sniper alikuwa anachora ramani kwa ajili ya vipi tutaingia pale asome upo location gani, lakini ramani zikawa hazijakaa okay.
Zikawa zimekataa.
Kwa hiyo ikabidi tuingie mtaani kwake Makongo, mtaa kwa mtaa.
Yeah.
Mitaani yenyewe nauliza jamani, ninapoulizia kwa Moni, Moni hapajui. Moni ndo nani?
Yeah.
Labda Stamina au labda sijui nani. So unajua ndo watu ambao walikuwa wanawajua. Moni walikuwa
Yaani kwamba Moni so famous kihivyo, yani mtandaoni tu.
ya ikabidi nizunguke zunguke kwenye mitaa, kuna wauni nini wakatupa location, tukaingia hadi kwake.
Yeah.
Kufika pale Moni bwana, nimegonga hodi, kafungua mlango. So unajua.
Yeah.
Yaani kafika dirishani hajafungua mlango bado, ile anacheki kujua ni wauni tumeingia. Akasita, so unajua.
Yeah.
Oya nani hapo? Maelekezo, so unajua. Nikamwambia wewe Moni, fungua tuongee. Fungua tuongee, maana kama aliwahi kufunga mlango.
Yeah.
So unajua. Fungua tuchonge basi tuelewane, ni gei kwa kibunda mimi ni bwa. Moni kabisha. Kwenye moja na mbili bwana, baada ya kubisha Moni. Tukaminyana minyana kidogo, so unajua pale.
Misuli kidogo.
Yeah, na watu ni majirani pale. Majirani ndio tumemenyana minyana nao, wakaelekeza mazingira, so unajua.
Yeah. Baada ya hapo
Kuelekeza mazingira majirani sasa ndo akamchekecha Moni hadi akatuma mzigo, maana pale tulishaleta jamu mtaani.
akawa ametuma kile kiasi ambacho
Moni akatuma mzigo Moni Centrozone. Kuna mtu wa bodaboda akatuma nusu, yani kiasi nusu. Yani ilibaki kama robo tatu ya kumalizia mzigo. Sasa Ushanipata hapo?
Sawa sawa.
Sasa baada ya kutugea mzigo, si ndo tukaamua fresh, ngoja tubwage. Hiyo nusu next time tutaipata, haina noma, so unajua. Sasa kwenye 1 na 2 Moni tunamcheki nini? Mara kani block tena. Simu zimekuwa nyingi, nitakutumia mdogo wangu, nitakutumia. Nikamwambia okay, so mchongo. Tumesikilizia, ushanipata. Kwenye 1 na 2. Tukaona hasa kweli, waoni tuna njaa afu tupo mtaani, unajua maisha mtaani magumu, ushaniso. Ni watu wana shida njaa daily, watu wana magonjwa nini, so unajua. Kwa mtaani pagumu. Kwa tunaishi kiubishi ubishi, kwa kama nikifikiria da sina hela afu hapa yenyewe sina mtu wa kusema nitamuomba hela, kwa mimi mwenyewe ndo inabidi ni fight. Najitetea vipi? Ah, babu lazima niingie kwa Moni nikachukue changu. Sasa hiyo siku mimi natoka mtaani, so unajua natokea mtaani nini na wanangu tunaingia kwa Moni, tumechukua pikipiki tupo kama watatu. Tunafika kwa Moni, boda boda mwenyewe hapo inabidi tumlipe. Na si hapo wenyewe hatuna hata 100, hatuna hata hela ya kula, afu tupo magetoni. Tunafanyaje? Tumefika kwa Moni pale, Moni sijui kajifungia ndani, sijui katoka, sijui kajua tunakuja kakimbia, maana mimi nilimwambia mimi nitatimba blaza. Maana napokea simu za so unajua zile. Tumesikilizia sikilizia kwa Moni pale kwenye kutafuta tafuta. Yaani hatujaelewa ilikuwaje. Tukaona so mchongo, ngoja tuteke hata pea 2 3 hapa. Tubwage.
Zilizokuwepo pale.
Maana ni so unajua so mchongo sometime moja, sasa utajitetea vipi? Maana mshikaji kakublock mazingira hivi na vile, so unajua tukateka mazingira na sisi ili mradi tupate chochote kitu tukamlipa boda boda pale na sisi tukapata kidogo kitu yani hamna chochote yani, so unajua. Kwa ilikuwa kama ni complain, maana yani wala ilikuwa kama dharau au nini, ila mimi ni brother ambaye namrespect hadi leo na ndio tulitaka tuendelee kufanya kazi. Peace and love yani, so unajua na mimi najua tutakuja kufanya magoma mbele kwa mambo yakiwa fresh, so unajua.
Yeah, kama hivyo. Yeah.
Kwa hiyo sio mchongo, ni mambo ya kuelekezana. Vitu kama hivyo, maelekezo. Au wewe mwenyewe unaonaje?
Kitu ambacho umekifanya ni unaweza ukawa sawa kwa upande mwingine au unaweza usiwe sawa. Mimi nahisi ulivyochukua nani zile shoes bila taarifa yake.
Yeah. Asa wewe kwa wewe hapo ungefanyaje? Yani hebu niambie wewe ushachukua boda boda, Moni kublock, umpati kwenye simu yoyote.
Yeah.
Na ushafika kwako umekuja na boda boda na wanako wote hamuelewi. Wewe ungefanyaje?
Sema lazima uchukue maamuzi magumu kama hivyo ulivyo.
Lazima ufanye maamuzi ya kiume.
Yeah.
Maana huwezi kutia huruma kila siku wala kutia unyonge.
Yeah.
Afu pia tulitaka tusipelekane mbali kwa tukamalizana, mimi nikaona brother fresh tu itakuwa kablesi labda mwenyewe na hakunicheki mpaka ile siku nilivyoenda Clouds interview ndo akajifanya kanitafuta, ila baada ya hapo brother hakunicheki mwenyewe, aliona fresh sikataka mazingira nini bless.
So baada ya kutoka pale ukaamua uingie zako studio ufanye ngoma kwa ajili ya mwana kumkanya, sio?
Sasa ile nikaona so kweli, maana pia itakuwa labda kuna wasanii wengine wanatapeliwa mtaani na hiyo inatokea sana
Yeah.
Wapo wengi sana.
Yeah.
Wasanii wengi tunatapeliwa tapeliwa.
wasanii wengi wanaibiwa mtaani,
Yeah, soma mwenyewe soma la kwanza kusikia wasanii wakiwa wanalalamika pia.
maproducer wanaibia wasanii, wasanii wanaibia wasanii wachanga ambao wanachipukia na kuwasumbua kama hivyo.
Yeah.
Sasa angekuwa kama ni msanii yupo mkoa huko, labda angeshindwa kupata hela yake kama kashablokiwa kama hivyo.
Yeah.
Ila mimi kwa vile ni gang gang na nilikuwa na gang langu, shanisoma, tukaona so kweli bwana dharau, so unajua yani usiwe mnyonge sana, ni 10 toes down, usiwe chini sana wala usiwe juu sana, kwa inabidi ubalance.
Yeah. So mpaka sasa hizi umeingia studio unasema unaandaa diss track nyingine pia.
Hiyo muhimu, maana niliandaa diss track kwa sababu kama hivyo, kuweka ukweli kama nilivyokuambia, kama wasanii wachanga, yani wasione kwamba ni vitu vya ajabu, ni mambo ambayo yapo na inabidi utetee haki yako. Maana ukiwa mnyonge huwezi kupata haki yako, utaenda kulia wapi sasa?
Inasemekana diss track ndio ngoma ambazo zinaenda viral kuliko ngoma za kawaida ambazo wasanii wanakuwa wanazifanya. Labda wewe mwenyewe pia ulifikiria kufanya diss track ili wewe mwenyewe uweze kwenda viral.
Na blaza mimi namheshimu au vipi bana? So kama nilimdisrespect kwa kupenda, kama ningekuwa nataka kumdisrespect nisingemtumia hela yangu mimi tufanye kazi. Unajua kumwamini mtu unamtumia dola sijui kama ngapi, Unamtumia kwenye simu yake au vipi bana? Afu hamjawekeana mkataba wowote wala hamna maelewano yoyote.
Yeah.
Ujue wewe umemwamini sana mtu na umemheshimu. Hasa anapokuvunjia ile heshima ambayo umemheshimu, kwa unaona kumbe blaza naye ni mnyama au vipi bwana? Kwa ngoja na sisi tufanye unyama kidogo ili
Anachukua kidogo ulichonacho na bado atendei kazi kama hivyo.
afanye kazi kwa na sisi ngoja tufanye unyama, maana si wenyewe ni watoto wa mtaani.
Yeah.
Maisha ya mtaa ujue ndo ametufanya tuwe hivyo au vipi bwana?
Yeah.
Kwa hiyo kama ni hivyo.
Yeah, inasemekana mpaka saizi mzee haupo Wabeshi.
Wabeshi nimesign out.
Kwa kipi au kuna issue gani ambayo ilitokea labda wewe na gang ya Wabeshi au Ferooz labda?
Hamna, ni mimi tu mwenyewe niliamua kusign out.
Yeah.
Ya, kwa sababu zangu binafsi ambazo siwezi kuziweka public.
Hatuwezi kuongea hata mawili matatu juu ya hizo sababu mzee, labda iko hivi na hivi labda.
Hamna, wabeshi mimi ni family, muulize brother, brother aongee kuhusu hilo swala.
Au vipi manager?
Wabeshi family.
Au vipi?
Wabeshi sisi ni kitu kimoja.
Yeah.
Washikaji yani tunamix tunafanya.
Sawa sawa.
Na ndo maana hadi hapa yeye mwenyewe alokufanya uje kufanya interview na mimi ni mbeshi Njozi au vipi bwana?
Yeah.
Ndo amekufanya ufanye interview na mimi, kwa hiyo si ni family bado nini. So unajua? Yaani haya ni mambo tu ya kidunia, hamna haja yoyote ni ya kufanya kitu chochote.
Ndio maana naye pia akaongea kwenye ile pale interview, akaongea kwamba yani Wabeshi haihusiki, sababu tuhuma za Moni moja kwa moja alikuwa anazitupa kwa Wabeshi, labda kwa namna moja au nyingine, moja kwa moja anajua bado upo kwa.
Okay. Ngoja nikuelezee hiyo ilivyokuwa. Nilivyofanya interview na Soudy Brown.
Yeah.
Soudy Brown mimi tulikutana naye Wabeshi. Soudy Brown tulikutana naye kupitia Brother Ferooz. Kwa hiyo nilivyoongea naye direct kuhusu hiyo habari, alivyonitafuta kuhusu hiyo habari, direct alijua labda mimi bado nipo Wabeshi.
Yeah. Ah, yeah.
Maana sikuongea naye kuhusu hiyo habari, maana kama nilivyokuambia ni mambo yangu binafsi, mimi sio ya kuweka public.
Yeah.
Ushanisoma. Kwa ile ilivyochukuliwa vile, ndo maana hata Moni mwenyewe akaja kujua kwamba labda yule dogo ni wa Wabeshi. Ila mimi nilikuwa nimesha sign out na hilo tukio nilivyolifanya mwenyewe nilikuwa yani katika kujipambania, ushanisoma.
Yeah. Ah, yeah.
Nifanye collab na brother kwa upande wangu mimi mwenyewe.
Ila yeye mwenyewe ndo kawa amepaisha mchongo.
Amechanganya, ni jamaa amekuja kuchanganya. Ila mimi nimesha sign out.
Ah, noma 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 sana mzee baba.
Yeah. Sure.
Bwana poa mwanangu, mimi kushukuru sana kwa time yako.
Yeah.
Ya manager pale, manager nani hujamtambulisha kwa jina na nini?
Manager anaitwa manager Cheese and Brand.
Naitwa Chiza.
Yeah.
Chiza na Brand.
Agustino Chiza.
Ah, okay. Chiza ni producer ambaye namsikia mimi au?
Amna Agustino Chiza ule ni manager, F
Chiza.
Ah,
Gang manager.
Ni jina tu.
F Gang manager, yeah.
okay. Okay, sawa, haina noma, haina noma mwanangu. So watu wanaokuangalia Mega TV Online na nini, kazi zako zinapatikana vipi labda kwenye social network?
Yo, swali muhimu sana yo, swali la kuzingatia.
Yeah.
Mimi napatikana kama Izra underscore 29, IZRA underscore 29, 29 unaiandika kwa maneno. Ya hapo unanipata kila, yani kwenye kila mchongo, yani YouTube, sijui Boomplay, magoma yangu natoa ngoma kila wiki kwanza. Kila wiki tuna drop new song.
Ah, yeah.
Dear Mama sasa hivi inaenda viral, ipo kwenye trending. Kwa hiyo watu waendelee kuwatch, maana mimi ndo rapper mkali sasa hivi kwa Tanzania.
Safi sana. Yeah. Au vipi? Haina noma mwanangu, mimi ni kushukuru sana kwa time yako.
Sure.
Haina noma, chao.
Kwa hiyo.
Mega TV Online.